Mwekezaji ambaye alikuwa ameshinda tenda ya kuwa mwekezaji alikuwa Mo. Nilisimama hapa hapa na wanachama wakanishangilia. Sasa zimekwenda danadana, zimekwenda danadana, unauliza vipi mambo huko? Na katika kamati yangu waziri wa sasa, waziri wetu wa michezo wa sasa Damas Ndumbaro alikuwa mwanachama wangu kwenye timu hiyo. Sasa kwamba tunaona sasa mwisho wake inafika tamati, tunafarijika sana. Tunafarijika, lakini yote ilikuwa mimi nilikuwa natiwa moyo na kitu kimoja. Jambo lolote zuri ukilipata kwa haraka haraka sio vyema. Hizi figisu hizi zinaleta ukomavu. Na kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwamba inafika tamati leo ili Simba iweze kuendelea. Mwisho, katika katiba hiyo nilikuwa nimeisoma ile katiba, pengine baadaye mtakuja muweke swala la research, utafiti. Klabu yoyote kubwa bila kuwa na dawati la utafiti ni kazi bure. Na utafiti ni pamoja na figisu. Nasema hivyo kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wa Friends of Simba na kazi yetu ilikuwa ni hiyo sana, sisi tulikuwa tunaifanya hiyo kazi sana. Utafiti ni kitu kikubwa sana, ni muhimu sana. Utafiti maana yake umjue mwenzio kabla yeye hajakujua wewe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na sasa yuko kwenye baraza la ushauri, na jambo hili linapokuwa linaelekea elekea mwishoni kukamilika, bila shaka ana furaha kubwa sana kuona kile ambacho aliaminiwa na wanachama wa Simba Sports Club, wakiamini yeye kwa uwezo wake wa kisheria mambo yanaweza kwenda vizuri, na limekuwa hivyo.
Kwa amani. Ikiwa Msukuma anaweza kujua maana ya figisu.
Sasa turudi tena kwa mwenyekiti Mangungu.
Haya, kwa mujibu wa ratiba tulionayo, ilikuwa tutoe mapumziko ambayo mwanzo ilitamkwa kuwa ni dakika 15, lakini tunazishusha mpaka dakika 10. Haya, tumeambiwa kwamba mapumziko yatatumika ndani, kwa hiyo tunaendelea na mkutano, ila tunatoa nafasi kwa wenzetu ambao ni wawakilishi kama wanataka kuendelea na ratiba zingine. Najua majukumu mengi ya serikali, tunawaruhusu. Asante sana.
Ali Shatri thibitisha ajenda, lakini mnaweza mkashangaa hii leo kwa nini Ali Shatri anafanya kazi hiyo. Mwenzetu Hamis Kisiwa dakika chache kabla mkutano kuanza aliugua kidogo na kwa sasa yupo kwenye chumba cha mapumziko akipatiwa matibabu. Kwa hiyo miongoni mwa sala zetu tumwombee Hamis Kisiwa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa wanachama, afya yake iweze kuimarika. Chiko, karibu kwa ajili ya kuthibitisha ajenda ili mkutano uendelee.
Simba, nathibitisha ajenda ambazo zipo katika kabrasha letu. Mwenyekiti, kwa ruksa yako, kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Kama ambavyo wote tuna kabrasha hili, kumbukumbu za mkutano uliopita ziko hapa. Naomba wote tuthibitishe. Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe, mmepokea ajenda hizo?
Kwenye kabrasha hilo uliopewa. Zimepokelewa eh? Haya, asante. Tuendelee.
Yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita. Hakukuwa na yatokanayo. Kwa ruksa yako mwenyekiti.
Tuendelee.
Tayari tumethibitisha ajenda na kila mtu ana kabrasha lake mkononi hapo. Kwa hiyo sasa tunaendelea na mkutano wetu. Mwenyekiti.
Haya, tuendelee sasa. Tunamkaribisha mtaalamu wa noti. Kwanza wewe. Tupokee taarifa ya mtendaji mkuu wa Simba Sports Club.
DJ, screens. Simba, naomba niwasilishe kwenu taarifa ya utendaji. Na kwanza na kinamna pekee sana tuwashukuru sana wanachama wetu, lakini la pili ambalo kimsingi ni tukio la kwanza ni kumshukuru sana muumba wetu kwa kutupa fursa hii, na kinamna pekee tutoe pole kwenu wale ambao mafuriko na mvua hizi zimewaathiri. Tunajua kuna wanachama wetu, wapenzi wetu ambao nao mafuriko haya yamewaathiri. Kwa kweli tunaombea kila laheri ili Mungu aweze kuwapa nguvu ya kuweza kwenda mbele. La pili, tunawashukuru sana kwa wanachama ambao leo hii pamoja na mvua hizi mmekuja hapa kusikiliza klabu yenu iko wapi na inaelekea wapi. Taarifa yangu itakuwa na mwelekeo mfupi, lakini itakaowapa picha kamili kwa yale tuliyofanya na yale tunayolenga kwenda mbele. Kinamna kipekee nishukuru sana bodi kwa sababu bila bodi utendaji hauwezekani, lakini pia mwekezaji ambaye yeye amekuwa akisaidia klabu hii kwa ukaribu sana. Nyinyi wanachama ni nguzo muhimu sana. Nimekuwa nikipata message nyingi sana toka kwenu ambazo zimekuwa pia ni tija kwenye kuelekea kutekeleza majukumu mengi. Na niseme wazi, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kadiri tunavyoweza. Lakini malengo yetu ya kimsingi yalikuwa ni kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda makombe, ila kwanza kujenga taasisi imara na endelevu, kwa sababu lengo hatuwezi kuwa tu ni taasisi ambayo sio endelevu, ni lazima iwe ni klabu inayoishi miaka mingi mbele. Tumerithishwa na sisi tuna kazi ya kurithisha wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Kujenga chapa imara, au Waswahili siku hizi neno tunatohoa la Kiingereza tunaita brand imara ya Simba. Bila kuwa na brand imara ya Simba hatuwezi tukafanikiwa. Kujenga msingi imara yenye tija ya wanachama na wapenzi wa Simba. Nyinyi ni roho ya klabu hii, kwa hiyo lazima tuwajengee misingi imara. Na ndio maana hata katiba hii imejikita huko kuweka misingi imara kwa ajili ya kwenu nyinyi. Jingine ni kujenga uwezo wa kifedha. Tumezungumza mara nyingi sana jinsi klabu yetu inavyozidi kukua, ndivyo mahitaji ya kifedha yanavyokuwa makubwa zaidi. Ukubwa unakuja na changamoto ya mahitaji ya kuendesha klabu. Hili ni jambo la msingi. Kujenga misingi imara ya mawasiliano na matawi na wanachama, hili ni jambo la muhimu sana ambalo tumelitilia maanani. Kuwa timu ya kupigiwa mfano Afrika, kwa kuwa dira yetu ambayo kila mwanachama anatakiwa kuijua ni kwamba tunalenga kuwa klabu inayoongoza Afrika. Tuko namba 7, lakini bado tunaamini tunaweza kuendelea kupanda zaidi na zaidi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini kujenga mifumo imara na yenye tija. Haya ndio malengo mahususi ya Simba. Tuende kwenye mafanikio kuelekea yale malengo ambayo nilikuwa nimeyataja hapo. La kwanza, bado tunaamini kabisa kwamba tutavuka makundi, tutaenda robo finali na tunaamini hata nusu finali tutacheza. Turudi nyuma. Alieleza mwenyekiti wa klabu, Mwenyekiti Mangungu, akasema fedha zenu mlizochanga zimejenga ukuta. Uzuri wa teknolojia hiyo hapo naonyesha. Nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba mmejenga ukuta wa hekari 24. Jipigieni makofi mengi sana. Uwanja wetu wa Bunju ni hekari 24. Ukuta ule pale mnauona ni nyinyi mmefanikisha. Na hii ndio dhima halisi ya nguvu moja. Maana yake ni nini? Tofauti na wale hatuwataji kwa nguvu, si ndio jamani? Eka 24 zina uzio. Uzio umejengwa na nyinyi. Hii ni hatua kubwa sana. Tumefanya maboresho pale. Kwa mliomeenda mmeona vile vyoo tumevikarabati, mabafu tumekarabati, uwanja tunaendelea kumaintain. Huyu baba mchungaji wetu Albino ndio yuko kule. Na tunaendelea wala hatuchoki. Najua mwenyekiti hakusema, lakini tuliona Zanzibar tumeatamani na tunataka wale watu waliofanya vile kule waje waangalie kuja kurepea uwanja wetu wa artificial turf. Sio siku nyingi, wiki ijayo. Eneo jingine ni kwenye usajili. Nyinyi mna macho mmeyaona, na hata dirisha hili dogo mmeona tulichokifanya. Yale yote hatufanyi sisi, yanaendana na matakwa ya mwalimu wetu mkuu. Na nadhani mmeona alitaka washambuliaji wawili, tumemletea washambuliaji wawili. Tumeongeza vijana wenye ari. Tunaamini kabisa atakaporudi dozi yake wote tunaijua. Zanzibar timu ilikuwa inacheza mechi, ikimaliza mechi wanafanya nini wachezaji jamani? Wanafanya mazoezi kwa dakika 46. Nadhani mmeona jinsi mwalimu alivyokuwa serious. Ndio maana tuko na swala la usajili ni swala la msingi sana kuboresha kikosi chetu. Na niseme wazi, kwa wachezaji wale wa nje, mwekezaji wetu ndio aliyetoa fedha za kuwasajili. Naomba tumpige makofi mengi sana. Na kama tunalenga kuwa klabu bora na ubingwa wa Afrika, hatuwezi kukwepa kusajili wachezaji walio bora. Lakini haya yote tunayatenda kwa kuzingatia maoni yenu mara zote kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya klabu ya Simba. Na hili mwalimu amelitilia mistari mingi sana, na nadhani mmeona jinsi nidhamu ilivyo sasa ya klabu yetu. Tutaendelea kuwathamini wachezaji wanaojituma, tutaendelea kuthamini wachezaji walio na nidhamu. Na hapa ndio tutajenga klabu yenye ubora mkubwa Afrika. Mpira ni discipline. Huna discipline hailinganishi una talent kubwa kiasi gani. Nidhamu ni jambo la msingi sana. Lakini jingine, tumeboresha benchi la ufundi. Hamjalifurahia jamani? Hii ni kazi yenu nyinyi mliotutuma tuifanye, tumeifanya. Lakini tumeboresha vifaa vya gym. Eneo mojawapo ambalo wengi mlikuwa mnaliona hapo nyuma lilikuwa ni stamina na uwezo wa wachezaji wetu kuweza kusustain dakika 90 na nje. Tumenunua vifaa na tumeongezea uwezo gym yetu ambao wachezaji wanaitumia. Na hii imesaidia sana kuboresha uwezo wa wachezaji wetu. Lakini eneo jingine ambalo kwa kweli inabidi mjisifu sana wanachama ni maboresho makubwa kwenye eneo la tiba za wachezaji. Simba ikisafiri, jueni kwamba kwenye hoteli tunayofikia kuna chumba cha hospitali kinageuzwa kuwa ni hospitali, na wale jamaa wa idara hii wanafanya kazi hadi saa 9 saa 10 usiku kutibia wachezaji. Moja kati ya eneo kubwa tulilofanikiwa sana sasa ni wachezaji kutokuwa na maumivu ya muda mrefu. Au mjaliona hilo? Wale watu wa tiba wanafanya kazi kubwa sana. Ningeomba wanachama muwapigie makofi kuwapa ari zaidi ya kufanya. Siwezi nikasema wachezaji wetu walikuwa wapi, lakini kuna sehemu wachezaji wetu walikuwa wakaomba warudi wakatibiwe kambini kwa Simba na madaktari wa soko. Imagine uwezo wa madaktari mliokuwa nao nyinyi, ni jambo jema sana. Na kati ya wale madaktari wawili ni Watanzania, tuwapigie makofi. Hili ni jambo la msingi sana. Maendeleo ya Simba tunaamini sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja na kwenye maeneo mengine, ikiwemo mikutano kama hii iliyo na utulivu na maelewano na inayoangalia mbele. Ndio ukubwa wa klabu unavyopimwa. Wachezaji wa kigeni nimezungumzia, tutaendelea kuwasajili lakini tutakuwa makini zaidi. Lakini lengo letu kubwa sana ni kuendelea kukuza timu zetu za vijana. Niseme wazi, mwaka huu tumeweza kuwaona vijana 800 kwa kutumia Mwalimu Matola, wakina Patrick na Javi. Wametembea mikoa mingi na tumeweza kupata vijana wazuri sana, hasa kwenye under 17. Under 17 yetu ina wachezaji 15 waliochukua ubingwa wa CECAFA under 15 Uganda. Wachezaji 15 ni wa Simba Sports Club. Inatupa matumaini makubwa sana ya siku zijazo. Na nikizungumzia hili, naomba nizungumzie pia maboresho makubwa kwenye Simba Queens. Nani ameona Simba Queens ya leo jamani? Au muangaliage ile mechi za Simba Queens? Kwanza mna kazi nyingine tena. Tuendeni uwanjani Simba Queens inapocheza. Tuna timu nzuri sana. Wewe ukiboreka siku, ingia YouTube, vuta mechi za nyuma za Simba Queens za mwaka huu. Timu bora kabisa. Mwalimu Mgunda na Mgosi wamefanya kazi kubwa sana. Na boli linatembea kule, si ndio jamani? Jingine ni kwenye eneo ambalo Ahmed ameligusia, sitaligusia sana. Tumejenga ukaribu sana na wadhamini wetu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa ni klabu inayokuwa na kupata mapato bila kujisogeza karibu na wadhamini. Hili ni eneo muhimu sana. Mahitaji yetu yanaendelea kukua kila siku na tunaendelea kujiboresha kila siku. Nadhani nyinyi ni mashahidi, tusiwe ni watu wa kupresent tu, nyinyi wenyewe mmeona. Leo nje pale mmeziona kuna benki ngapi jamani? Kuna benki mbili, si ndio? Zamani kulikuwa kuna benki moja. Na niseme wazi, benki zile mbili pia zimesaidia kuchangia kwenye mkutano huu. Tuwapigie makofi sana benki za NMB pamoja na CRDB Bank. Hili ni jambo bora sana. Makabrasha mliokuwa nayo yameeleza mambo mengi sana kwenye eneo hili. Nadhani wote mmeona. Mmeona picha nyingi tulizoingia kwenye mikataba, mambo mengi tuliyofanya kwenye eneo hili ambalo ni la kimkakati. Uwanja wa Bunju nimeeleza na nimeeleza maboresho ya uwanja, maboresho ya vyoo na mabafu, uwanja wa nyasi bandia kuboreshwa ili nao uweze kutumika na timu zetu. Eneo jingine kubwa ambalo inatakiwa tujipigie makofi mengi ni kwenye kufanikiwa kupata makombe makubwa mawili mwanzoni wa msimu ambao ni Community Shield au kombe la jamii la wanaume na wanawake. Lakini kubwa sana ambalo tujipigie makofi mengi zaidi ni kuwa klabu yenye mashabiki bora barani Afrika. Jingine ambalo inabidi mjipigie makofi makubwa sana, mliona uzinduzi wa AFL ule? Kuna nchi ya jirani walisema jamani, sasa tukate tamaa kwenye eneo la mpira, tuwaachie wao tu. Au mkuone hiyo clip? Ni Simba iliyofanya hivyo. Ni jambo la msingi sana.
Simba ilileta rais wa FIFA Tanzania, rais wa CAF Tanzania, marais wengi tu walikuja Tanzania, na kikubwa zaidi tuliitangaza nchi ya Tanzania. Lakini klabu yenu imetilia maanani sana kuendelea kukuza chapa yake, na kwenye eneo hili wakina Ahmed Ally wamefanya kazi kubwa sana na timu yake. Hebu wapigieni makofi jamani. Tumeendelea kukuza chapa yetu ya Simba, brand ya Simba. Au mmesahau kibegi kilivyowanyamazisha jamaa? Au mmesahau kibegi tu kiliwanyamazisha kabisa? Tumeenda kwenye mapinduzi, tumecheza mpira, lakini pia na nje ya uwanja kupitia Visit Zanzibar tumeacha historia Zanzibar. Hii ndiyo klabu yenu. Tunataka tuwe mabingwa wa ndani na nje ya uwanja kwa weredi na kuangalia mbele. Jingine, tulianzisha WhatsApp channel. Kwa nini nizungumzie? Kati ya vitu vingi ambavyo Simba inaongoza. Nadhani mlisikia wakitujoke wengine kwamba hiki ni kitu gani. Jipigieni makofi kwamba channel yenu ninyi ndio namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati leo hii. Na kupitia channel ile, hata sehemu moja tu wale ndugu zetu walikuwa wametupita kwenye YouTube, tumeshawapita. Kwa sisi tunaongoza kwenye mitandao yote ya jamii kufuatiliwa Tanzania. Na niwaahidi wazi kwamba tutaendelea kuwa wabunifu zaidi, kwa sababu ubunifu ndio utaleta utofauti mkubwa sana. Na mwaka huu muwe tayari jezi ya Simba kuzinduliwa sehemu ambayo hata nyinyi hamtaamini. Mko tayari? Siku zitazungumza. Lakini klabu yote inayojengwa duniani kuwa kubwa zaidi ni lazima iwe na malengo makubwa kwenda mbele, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba timu yetu za wakubwa za wanaume na wanawake zinakuwa bora, timu zetu za vijana hasa under 20 na under 17 zinaendelea kuboreshwa. Na nieleze wazi, wiki hii kwa mfano, vijana sasa hivi wana basi lao limetengenezwa upya, limekuwa zuri sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usafiri wao nao umetimizwa. Zamani walikuwa wanakaa nyumbani wanaenda kucheza. Sasa hivi vijana wetu wote wa under 17 na under 20 wanakaa hostel. Hili ni jambo kubwa sana kujipigia makofi. Na niwaeleze wazi, under youth team zetu zinatumia si chini ya milioni 20 kwa mwezi mmoja. Tumewekeza sana kwenye vijana wetu kwa sababu tunajua ndio mpira uliko. Nizungumzie pia rasilimali za Simba. Tutaendelea kuzijenga na kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa na rasilimali zilizo bora. Tumeonyesha uwanja, tumeonyesha vifaa vingi tulivyo navyo, lakini pia kuboresha maeneo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana klabu yetu kuendelea kuyapiga kwenye eneo la rasilimali za klabu yetu ya Simba. Likiwepo jingine ambalo ni la muhimu kupita yote, kuwa na wafanyakazi wenye weredi na uwezo mkubwa sana. Huwezi ukawa na klabu ambayo ni imara bila kuwa na wafanyakazi wenye weredi mkubwa. Huwezi hata kidogo. Tumeona benchi la ufundi ni nzuri, tumeona timu yetu ni nzuri, ni lazima pia tuwe na wafanyakazi wenye uwezo unaoendana na uwezo wa benchi la ufundi na timu yenyewe jinsi ilivyo. Lakini mbele tunaangalia nini? Tunaangalia kuboresha mapato. Lakini lengo letu ni nini? Tuboreshe zaidi biashara kwenye maeneo ya jezi ili zitupe faida kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana Sunderland, kwa sababu Sunderland amefanya vitu vingi ambavyo mwaka jana nilipokuja hapa yalikuwa ni mambo ambayo mlisimama mkasema mnataka kuyaona yanafanyika. Mlitaka kuona tunazindua jezi mapema, hili lilifanyika. Mlitaka kuona jezi zinapatikana nchi nzima, hili lilifanyika. Mlitaka kuona tuwe na jezi zenye quality bora kabisa, hili lilifanyika. Kwa kweli ni mzabuni ambaye alitimiza matarajio yenu na yetu kwenye kuwa kwenye mzabuni mwenye uwezo huo. Na hii ndio klabu yenu inavyotaka iwe. Tunataka tuwe na wazabuni na watu wanaofanya kazi na sisi wenye uwezo mkubwa sana. Na tunawahakikishia tena hata mwaka huu hamtapata matatizo ya wanachama. Lakini katika mfumo huu ambao tutaujadili leo, tunaangalia njia bora zaidi ya kushirikisha matawi kwenye mfumo mzima wa uuzaji wa jezi na vifaa vya Simba ili kuwaongezeni mapato. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinafika kila kona ya Tanzania na klabu yetu inaendelea kukua mbele. Lakini wote ni mashahidi, mmeona tumeanzisha kadi za mashabiki, tumeanzisha account za mashabiki. Klabu pekee yenye account ya benki ni nyinyi. Swali la kujiuliza, wote mna account za Simba? Kama hamna, wako pale nje, mfungue hizo account, kwani klabu inaingiza mapato. Ni klabu yenu pekee yenye account, kama sio barani Afrika, Tanzania leo tuna uhakika kabisa, ya, kwa sababu wale wengine ni kadi za wanachama pekee yao. Sisi tuna account za kwetu sisi kama Simba. Hili ni jambo la muhimu. Lakini ubunifu nimelizungumzia sana, ni eneo muhimu sana kwa sababu uchumi wetu sio uchumi mkubwa sana. Msipokuwa wabunifu hamtaweza kukuza mapato ya klabu yetu. Lakini mahusiano na wadhamini na wadau ni eneo la muhimu sana. Makabrasha mlionayo, mmeona kabisa tumefanya nini kwenye eneo hilo. Tumeenda bungeni, tumetembelea washarika mbalimbali. Zanzibar mmeona kilichofanyika na mawaziri wengi sana, ikiwemo rais wa Zanzibar kukabidhiwa jezi ya klabu ya Simba. Tumefanya jitihada kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini kupunguza gharama zisizo na tija ni eneo jingine la muhimu sana kulifanyia kazi, kwa sababu mnavyokuwa matumizi yenu yanakuwa makubwa zaidi. Lakini lengo lingine linakuwa ni kuhakikisha kwamba gharama zetu ziwe zile zenye tija, ikiwemo kusajili wachezaji wanaotumika na wanaoifanya klabu yetu iweze kuleta mafanikio makubwa. Kila zuri lina changamoto, lakini changamoto hizi zikiisha, manake mimi natakiwa nifungashe niondoke, Ahmed Ally natakiwa fungashe aondoke, kwa sababu changamoto zimeisha. Changamoto ndo zinafanya tuwepo, kwa sababu ni lazima tuzitatue. Rasilimali fedha ni ya kwanza, tunahitaji fedha zaidi. Nieleze tu kwa mfano, tulivyocheza na Wydad, tiketi ya bei ya chini ya mechi ile ilikuwa si chini ya shilingi 28,000. Sisi kwetu ni shilingi 3,000 5,000, wao tiketi ya bei ya chini ni 28,000. Tulikuwa Morocco, sijasikia, niliona, nilithibitisha. Tiketi ya juu ni shilingi 250,000. Wale ndio tunataka tushindane nao. Kwa ni lazima eneo la mapato ni la muhimu sana. Watu kama Al Ahly bajeti yao ni zaidi ya dola milioni 40 kwa mwaka. Hao ndio tunataka fanya nini? Tushindane nao. Kwa hiyo eneo la rasilimali fedha ni changamoto ya kwanza kuendelea kulipandisha juu. Hili tumeweza kwa sababu hata bajeti tukiangalia ya mwaka jana na mwaka huu tumeipandisha juu sana, kwa sababu tunalenga mbali. Kuongezeka kwa gharama za uendeshaji, nimeeleza vijana, mnapoleta vijana wanakaa hostel, usafiri, ligi sasa hivi ya vijana inachezwa home and away. Kwa hiyo ina maana gharama nazo zinafanya nini? Zinakuwa kubwa zaidi. Tunavyoongeza mabenchi ya ufundi kuyafanya na ubora, walimu sio bei rahisi, ni lazima mtumie fedha, ni la muhimu sana. Kutanuka kwa mahitaji nimeeleza ni muhimu sana. Wanachama wetu waweza wakakaa hapa sehemu ambayo sio nzuri, ni lazima tutumie fedha. Niwape mfano, Zanzibar tumeenda kwa kiwango cha wachezaji wetu, hoteli tuliofikia kuna mchezaji urefu wake vitanda havitoshi, mnafanyaje? Mwalimu akasema lazima tuhame. Mnafanyaje? Mnahama hoteli, mnahamia hoteli rahisi? Hapana, ni hoteli ya ghali. Ukiwa na kitu kizuri ni gharama. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana kulitambua. Kuumia kwa wachezaji, lakini hili limepungua mno kwa kweli. Ni changamoto ambayo tumeendelea kuifanyia kazi vizuri sana kwenye eneo hili. Mabadiliko ya ushindani kuongezeka. Unajua sisi mara zote tunakuwa mbele, yule wa nyuma anakuwa hana kazi kubwa sana ya ubunifu, ndio hapana jamani? Anaangalia sisi tulifanya nini, tulikanyaga wapi, naye anakanyaga, naye anakanyaga, naye. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa mbele, kazi yetu manake sisi ni kufanya nini? Kuchonga barabara. Hii ni muhimu sana, na ndio maana nadhani mwenyekiti wa baraza la ushauri ameeleza tunavyochonga barabara, tuchonge pia barabara ya namna tunavyosuluhisha matatizo yetu, isiwe njia zile zile, hapana.
Ni lazima tuwe wabunifu zaidi na watu ambao tunaangalia njia bora zaidi za kuwa klabu ya mfano Afrika. Lakini changamoto nyingine ni kuwa namba moja. Wanasema ni rahisi kuwa namba moja kuliko kubakia kuwa namba moja, na ni changamoto nzuri ambayo inatufanya tusilale na kila siku twende mbele. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Imani Kajula akielezea yale yote ambayo ameyatenda yeye pamoja na ofisi yake na watendaji wengine kwenye klabu hiyo ya Simba. Kifupi ni secretariat ile, yani wale ambao ni wafanyakazi wa kila siku wa shughuli za kila siku za Simba. Ahmed Ally sasa amerejea na tusikilize kinachoendelea.
Na wapi timu yetu inaelekea. Hotuba ya CEO ni kuonesha maendeleo ya taasisi ilikotoka na inakoelekea. CEO hapa amezungumzia suala la usajili hasa katika dirisha dogo, nami nigusia hapo. Ilizuka taharuki kubwa baada ya kuona tumeacha wachezaji wawili kwa maana ya Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Kila mmoja akawa na maoni yake na mtazamo wake, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini lazima mtambue kwamba hatuwezi kufanya maamuzi ya kuiumiza timu yetu. Maamuzi yote ambayo tunayafanya, tunayafanya kwa nia njema na kwa nia ya kuboresha zaidi. Lakini maamuzi yote yanayohusiana na masuala ya kiufundi tunafuata zaidi maelekezo na mapendekezo ya benchi la ufundi. Lakini kama unaona hawa tulioacha ni wazuri, basi ni watoe shaka wana Simba ya kwamba wanaokuja ni wazuri zaidi. Ukiona mtu anatupa shilingi 5,000, basi jua mfukoni ana shilingi 10,000. Kwa hiyo wanaokuja tuna imani nao na tunaamini ni wazuri zaidi waliotoka. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na waje watimize wajibu wao kwa 100%. Ndugu zanguni tu wale washambuliaji wawili ambao tumewasajili nitawahadithia baadaye, lakini kwa sasa tumkaribishe Bwana Fedha aje atuambie mipango ya maokoto ndani ya Simba Sports Club yamekaaje. Karibu bwana.
Asante Ahmed. Iliyopita ilikuwa ni taarifa ya mtendaji wetu mkuu. Wajumbe wana haki ya kusema kwamba wameipokea au la. Taarifa imewasilishwa, je, imepokelewa? Asante sana. Haya, tuendelee na afisa fedha.
Karibu Bwana Fedha.
Simba, asanteni sana. Ifuatayo ni taarifa ya fedha kwa mwaka 2022/23. Kwa mwaka wa fedha 2022/23, klabu ya Simba Sports Club ilipanga kukusanya mapato ya shilingi bilioni 13 milioni 680 laki 798 296. Hii ni katika bajeti ya mwaka 2022/23, klabu yetu ilipanga kukusanya kiasi hicho. Lakini kiuhalisia, mapato halisi ambayo tulikusanya, klabu ya Simba iliweza kukusanya shilingi bilioni 15 milioni 942 laki 4 na elfu 49 711. Kwa mtaona tulipanga bajeti ya kukusanya bilioni 13 lakini tukaweza kukusanya bilioni 15. Kwa kuna access ya bilioni 2 klabu ya Simba iliweza kukusanya.
Mapato hayo yameweza kukusanya kupitia vipengele mbalimbali ikiwepo vipengele vya udhamini, yani sponsorship, ambapo pana mdhamini mkuu ambaye ni MBet. Tulipanga kupata kwake shilingi bilioni 3 milioni 975, lakini pia kulikuwa kuna jezi supplier ambayo ni Sunderland, tulikuwa tumepangilia kukusanya shilingi bilioni 1. Lakini kuna wadhamini wengine kama Ecof, A1, Sponsorship for Women Team, MBet, on AGM, kwa sababu MBet haishi kutudhamini tu pesa za msimu mzima, lakini pia hata mkutano mkuu ameweza kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kusponsor mkutano huu. Kando na hayo, vyanzo vingine ilikuwa ni upande wa TV rights, ambazo kwenye TV rights tuna mdhamini wetu ambaye ni Azam, anadhamini vipindi vyote vya Simba. Kuna kipindi kama cha Simba TV. Azam peke yake pia tumeweza kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 585 na laki 3. Kwa ukijumlisha mapato yote hayo pamoja na gate collection, tunapata mapato jumla kama nilivyotaja bilioni 13, lakini tukaweza kukusanya bilioni 15. Hayo yalikuwa ni upande wa mapato. Na kwenda kuelezea sasa tumeweza kutumiaje hichi kiasi cha bilioni 15 ambazo tuliweza kukusanya katika bajeti ya mwaka 2022/23. Matumizi yalikuwa ni kama ifuatavyo. Upande wa signing fee tuliweza kutumia shilingi bilioni 2 milioni 387 laki 4 na elfu 41 432. Hiyo ni katika upande wa usajili. Katika upande wa mishahara, Simba Sports Club imeweza kutumia shilingi bilioni 4 milioni 859 laki 3 na elfu 7 na 27. Lakini pia katika bonus kwa ajili ya wachezaji ambao huwa wanapatiwa kama hamasa katika mechi mbalimbali ambazo wanacheza na kushinda, tuliweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 571 laki 3 na elfu 52 557. Kando na hayo, kuna matumizi mengine kama vile vibali mbalimbali vya wafanyakazi wa kigeni na pamoja na wachezaji, tuliweza kutumia shilingi milioni 248 laki 552 350. Lakini kuna gharama za uvunjaji wa mikataba kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi. Klabu ya Simba iliweza kutumia shilingi milioni 264 laki 6 na 91 435. Kuna pango au rent kwa ajili ya wafanyakazi pamoja na wachezaji. Wafanyakazi kwa maana ya technical bench tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 640 laki 615 663. Gharama za hoteli timu inavyosafiri kwenda nje ya nchi na ndani ya nchi tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 716 laki 9 na 62 127. Gharama za usafiri ikiwepo ndege pamoja na basi kwa ndani tuliweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 942 laki 1 na elfu 17 930. Hii usafiri ni kwa maana ya international pamoja na. Lakini pia kulikuwa kuna gharama mbalimbali za allowance kwa ajili ya wachezaji wanaposafiri nje ya nchi, tuliweza kutumia shilingi milioni 231 laki 4 na 67 959. Lakini kuna gharama pia za matengenezo ya magari tuliweza kutumia shilingi milioni 17 laki 7 11 950. Gharama za kambi kwa ajili ya wachezaji kwa timu zote tatu kwa maana ya senior team, under 20 na women team, tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 875 laki 476 416. Kuna matumizi mengineyo ambayo ni madogo madogo kama vile kutumia gesi, maji pamoja na umeme tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 45 laki 484 957. Matumizi mengineyo ni kama vile electricity nishayataja, lakini kukodi viwanja, security mbalimbali, ambulance pamoja na medical expenses kwa ajili ya wachezaji, mambo ya IT na stationery. Jumla yake yote ukiyajumlisha tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki 8 na 29 943. Nitarudisha nyuma, niliwaambia mwanzo kwamba tuliweza kupanga kutumia kiasi cha shilingi tulipanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 15 laki 9 42 447 711, lakini tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki 8 na 29 943, tukabakiwa na balance ya shilingi milioni 5 laki 6 19 768. Kwa hiyo mnaweza mkaona klabu ya Simba imeweza kutumia pesa na zikaweza kubaki. Kwa hiyo naomba katika hili muweze kujipigia makofi tafadhali. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya fedha kwa mwaka 2023, 2022, 2023. Sasa kwa ruhusa yenu, kama mtakuwa mmeridhia kutokana na hiyo taarifa iliyopo, naomba sasa niwaweze kuwaambia au kuwasomea taarifa ya bajeti kwa msimu ujao au msimu tulionao sasa hivi 2023 2024. Asanteni sana. Bajeti kwa mwaka 2023 24, klabu ya Simba imepanga kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 930 laki 7 na 22 300. Ndugu zangu, mnaweza mkaangalia tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 15, sasa tunakwenda kuweka malengo ya kukusanya bilioni 25. Kwa kuna ongezeko karibu la bilioni 10 katika bajeti yetu ya mwaka 2022 23 2024. Mapato hayo tunatarajia kuyakusanya katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni udhamini ambapo ni sponsorship. Kipengele cha pili itakuwa ni TV rights. Kipengele cha tatu ni prize money ambazo ni fedha kwa ajili ya zawadi kutokana na ushindi wa makombe mbalimbali. Lakini kutakuwa kuna gate collection, lakini kutakuwa kuna mapato mengine kutoka kuna vyanzo vingine mbalimbali. Nikianza na upande wa udhamini, mdhamini mkuu tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 664 laki 7 na 50. Mdhamini wa jezi supply tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 1. Lakini kutoka METL kwenye hizi kampuni za sabuni pamoja na A1 tunatarajia kukusanya shilingi milioni 400. Lakini udhamini wa ligi ya wanawake tunatarajia kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet pia tunatarajia kukusanya kwa ajili ya udhamini wa AGM shilingi milioni 50. Lakini udhamini kutoka kwa ligi NBC Premier League tunatarajia kukusanya shilingi milioni 155 laki 2 na elfu 6. Kuna Emirates sponsorship, Mo Assurance, Mobiad Use na MBet tunatarajia kukusanya kwa jumla ya sponsorship shilingi bilioni 3 milioni 376 laki 7 na 65 na 500. Hii ni kwa upande wa udhamini peke yake. Lakini katika TV rights tunatarajia kukusanya kutoka kwa Azam TV shilingi bilioni 2 milioni 880. Lakini TV rights kwa upande wa udhamini wa ligi tunatarajia kukusanya milioni 496 laki 7 na 65 na 500. Prize money tunatarajia kukusanya kutoka fedha zifuatazo: Simba Queens CECAFA, kuna Simba Day sponsor, kuna Women League na prize from MBet Championship, lakini kuna prize MBet kwenye group stage tukifika kwenye CAF Champions League, kuna CAF tunatarajia pia kukusanya fedha mbalimbali. Jumla ya pesa zote za udhamini, za prize money tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 9 milioni 309. Lakini upande wa gate collection tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 100. Mapato mengine kutoka vyanzo vinginevyo tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 865, ambapo hapa tutapata rent kutoka jengo letu la Msimbazi tunakusanya shilingi milioni 500 kwa mwaka. Lakini pia kuna membership kutoka kwa wanachama, lakini kuna income from other sources. Kwa ukijumlisha mapato yote haya tunatarajia kuyakusanya tunapata jumla ya shilingi bilioni 25 milioni 930 laki saba na ishirini na mbili na mia tatu. Hivyo ndugu zangu, ni upande wa mapato, nini tunatarajia kuweza kukusanya. Sasa naomba niende kuwasomea nini tunakwenda kutumia, tunatarajia kwenda kutumia kiasi gani katika bajeti yetu ya mwaka 2023 2024. Upande wa signing fee tumetenga shilingi bilioni 2 milioni 526 laki tisa na arobaini na tano, ambapo hizi fedha zitakuwa ni kwa ajili ya senior team, Simba Queens na under 20. Katika upande wa mishahara tunatarajia kuweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 87 laki mbili na elfu mbili mia tano na sitini. Lakini upande wa bonus kwa ajili ya wachezaji kama hamasa tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 620. Pesa kwa ajili ya vibali mbalimbali vya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga shilingi milioni 278 laki saba na elfu mbili. Pesa kwa ajili ya terminal dues ambazo ni uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji ambao wanakuwa tunaachana nao tumetenga kiasi cha shilingi milioni 550 laki tisa na themanini. Pango kwa ajili ya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga kiasi cha shilingi milioni 667 laki saba kumi na tatu mia nane themanini na nane. Gharama za hoteli ndani na nje ya Tanzania, Simba Sports Club imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 309 laki sita thelathini na mbili mia moja na sitini na nane. Gharama za usafiri wa ndani na nje tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 276 laki mbili na hamsini na sita mia moja tisini na mbili. Traveling allowance kwa ajili ya wachezaji na management wanaposafiri nje ya nchi tumetenga kiasi cha shilingi milioni 244 laki nane na elfu tano mia tisa hamsini na tisa. Tumeweka pia gharama za usafiri wa ndani kiasi cha shilingi milioni 213 elfu thelathini na tano mia mbili na hamsini na tatu. Matengenezo ya magari tumetenga kiasi cha shilingi milioni 33 laki sita thelathini na tano mia nne. Camp expenses pamoja na match expenses tumeweza kuandaa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 257 laki tano sabini mia nane na tisini. Hizo ni gharama za kambi pamoja na maandalizi ya mechi. Maji, gesi kwa ajili ya timu tumeweza kuandaa, tumetenga kiasi cha shilingi milioni 98 laki saba na ishirini na mbili na mia nane. Hizi ni kwa ajili ya timu zote tatu, timu ya vijana, timu kubwa pamoja na timu ya wanawake. Gharama za kukodi uwanja tunapokuwa nje ya nchi, gharama za security pamoja na escort, lakini ambulance, medical expenses tumeweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 674 laki tisa na ishirini na mbili na mia mbili. Statutory and legal expenses, hizi ni gharama mbalimbali za serikali, kodi za kiserikali. Tumetenga kiasi cha shilingi milioni 720 kama kodi tutakayolipa TRA. Lakini pia kuna auditing fee, kuna legal expenses na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kiserikali. Tumeweza kutenga jumla shilingi bilioni 3 milioni 358 laki nane themanini na saba na tisini na tatu. Kwa hiyo klabu yenu pia ni klabu ambayo inajali sheria mbalimbali za nchi, ndio maana katika masuala mbalimbali ya kikodi mmeona tukiweza kulipa kodi kwa kiasi kikubwa kuliko klabu zozote Tanzania. Matumizi mengine mbalimbali kama youth program, Simba Day expenses, Bunju maintenance kule uwanja wetu kuweza kuutunza, na kutoa pole mbalimbali kwa wafiwa ambao wanachama hapa, kwa utaratibu wetu alifiki mwanachama huwa kuna mchango klabu inaweza kutoa. Tumeweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 99 laki moja na sabini na sita milioni mia tatu na sitini na tisa. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo unapata kiasi cha shilingi bilioni na 25 laki nne ishirini na tatu mia tisa tisini na saba na thelathini na nne. Naomba nirudie. Matumizi yote tuliyopanga kuweza kuyatumia kwa msimu wa mwaka 2023/24 bilioni 25 milioni 423 laki tisa tisini na saba mia tatu hamsini na nne.
Hayo ni matumizi tuliyopanga kuweza kutumia katika msimu 2022/23, ambapo ukichukua mapato ambayo tumeyaweka kuweza kukusanya na matumizi ambayo tumeyaweka kuweza kutumia, tunabakiwa na shilingi milioni 506,724,946. Kwa hiyo unaweza kuona klabu ya Simba haina upungufu katika bajeti yake. Yaani tukikusanya na tukitumia tutabaki kwenye akaunti na shilingi milioni 506. Lakini kwa upekee kabisa katika bajeti yetu ya mwaka 2022 23/24, pesa ambazo tuna mdhamini wetu ameongezea kwenye bajeti tuweze kuweza kusajili na kuweza kufanya vitu mbalimbali, ameweza kuchangia shilingi bilioni 4 na milioni 400. Naomba nirudie, kando na mapato yote tulionayo, mwekezaji Mo Dewji ameweza kuchangia kwenye bajeti hii bilioni 4 na bilioni 2 na milioni 400. Naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Kwa hayo machache naomba kuwasilisha taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka 2022/23 na bajeti ya mwaka 2023/24 kama nilivyowasilisha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naam, ni watu wa fedha hao wakiweka mahesabu sawasawa. Mengi tutakuja kukujuza hapa, lakini kwa sasa niungane na Michael Johnson Nguli kwa ajili ya mahojiano mafupi muda si mrefu kutoka sasa, na nikueleze tu mambo mbalimbali yamejadiliwa hapo. Moja kati ya vitu vimezungumzwa ni pamoja na kupanga budget jinsi ilivyopangwa mwaka 2022/23 ilikuwa ni bilioni 13.68, lakini mapato yao yalikuwa ni 15.942.
Ile B moja tuanzie hapo.
Wanachama wanapofariki, Simba Sports Club ina utamaduni wake wa kuchangia kama kutoa pole. Mambo haya yamekuwa yakifanyika muda mrefu na tunaendelea kufanya hivyo. Asanteni sana.
Haya, taarifa imepokelewa jamani. Asanteni sana. Tunaenda kwenye hatua ya pili sasa. Namuita mwenyekiti wa kamati ya maboresho.
Naam, ni ufafanuzi ulikuwa ukitolewa kuhusiana na fedha zile za rambirambi na mambo yakaenda sawa sawa. Michael Johnson Nguli yuko tayari kwa mahojiano, afu tutarudi tena hapa.
Asante sana Pascal Kabombe, na kama ulivyoweza kuona pia mtazamaji wa Azam Sports 1, ni kikao ama mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Posta jijini Dar es Salaam. Naamini umesikiza mengi na kujionea mengi ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi, lakini hapa nje nipo na afisa habari wa bodi ya ligi ambaye yeye amewakilisha bodi ya ligi katika mkutano huu. Karim Boimanda, wewe umekuja hapa kwa ajili ya kuiwakilisha bodi ya ligi, pengine umeona mkutano ulivyokuwa, tathmini yako sasa kama mwakilishi wa bodi ya ligi.
Ya, ni kweli nimekuja hapa kama mwakilishi wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mkutano unaendelea, lakini mpaka kufikia sasa naona mambo yanakwenda vizuri. Wanachama wamehudhuria kwa wingi, lakini pia wanachama wanaonesha namna ambavyo wako tayari kuiendea ajenda muhimu zaidi kwa siku ya leo ambayo ni ya maboresho ya katiba yao, ambacho ni kitu muhimu sana kwa ustawi wa mpira wa miguu. Naposema ustawi wa mpira wa miguu kwa sababu najua msingi wa maendeleo ya ligi ambazo sisi tunasimamia ni klabu. Klabu zinapokuwa na utulivu, klabu zinapokuwa zinafanya mambo yake kwa mujibu wa katiba zao, mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri, na mwisho wa siku kunakuwa na maendeleo, viwango vinaongezeka vya wachezaji, klabu zinakwenda vizuri na ushindani ukiongezeka, burudani ikiwepo viwanjani, basi ndipo tunakuja kupata ligi bora. Kwa hiyo so far so good, naona mambo yanakwenda vizuri na tunawaombea sisi kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, chombo cha klabu, tunawaombea wamalize salama mkutano wao ili mambo mengine yaendelee.
Jambo lipi ambalo limekupendeza zaidi, limekufurahisha zaidi? Umesema maendeleo ya mpira, lakini lazima kuna jambo ambalo limekugusa kama mmoja kati ya watu ambao wanapambana ama pengine wako kwenye huo mchakato wa kufanya mpira wetu kuwa bora zaidi.
Jambo gumu kabisa kwenye taasisi zetu hizi za mpira ni kufanya maboresho ya aidha kanuni au katiba. Hilo limekuwa jambo gumu kwa sababu unapofanya maboresho maana yake ni kwamba unaachana na jambo ambalo mlikuwa na mazoea nalo na kwenda kwenye jambo jipya.
Kumekuwa na tabia ya watu wengi kupendelea mambo ambayo wameyazoea na kuchukia mambo mapya bila kujali hayo mambo mapya yana faida gani kwa jamii. Sasa ukiona klabu inafikia hatua kama hii ya leo, inakwenda kufanya maboresho ya katiba yao na wanachama wako wanaonekana wana amani, wana furaha, wako tayari kwa hilo jambo, basi ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri kwamba tunaachana na yale mambo ya mazoea, tunakwenda kwenye mambo mapya ambayo inawezekana kwa sababu mchakato umepitia kamati mbalimbali, umepitia kwa wataalamu, wanasheria na kadhalika, pamoja na baraka za serikali, basi wameona ni mambo mazuri hayo yanakwenda kubadilishwa na yatasaidia kuendeleza mpira wetu. Kwa hiyo naamini kwetu sisi furaha kubwa ni kuona jambo hili la maboresho ya katiba linafanyika kwa utulivu kama hivi tunavyoona.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, ni afisa habari wa bodi ya ligi ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha bodi ya ligi kwenye mkutano huu mkuu wa Simba Sports Club ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Posta jijini Dar es Salaam. Lakini yupo pia mwanachama wa klabu ya Simba Hasano. Hasano, kwanza hongereni kwa kumaliza mkutano vizuri.
Nashukuru salama, tumemaliza awamu ya kwanza, nafikiri tumepata break kidogo. Basi tupo katika salama na amani. Kama unavyojua vilabu vyetu vina changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto ni kuhakikisha kwamba tunakutana na tunajadiliana, tunazungumza namna ya kurekebisha na kutatua changamoto zetu, na tumeona viongozi wetu watu wasikivu wametupa maneno ya faraja kwamba pindi tunapokuwa na maneno yoyote au jambo lolote au sintofahamu au kutokuelewa, basi tufikishe maoni yetu au maswali yetu au hoja zetu, na wao watazipokea na watazifanyia kazi. Kwa hivyo hili kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo pia nimeliona ni juu ya maendeleo ya klabu ya kwetu. Maendeleo ni wigo mpana sana. Kwa hivyo katika swala la maendeleo tumezungumzia au uongozi umezungumzia pale juu ya miundombinu ya mali za klabu ya Simba, na mojawapo wamezungumzia uwanja. Klabu au timu bila kuwa na uwanja ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo uongozi umetuambia kwamba utafanya maboresho makubwa sana ya viwanja vyetu vya mazoezi. Kwa hivyo kwetu sisi tumefurahi. Lakini jingine ni kwamba uongozi umetuambia kwamba utaboresha timu zake za vijana ambayo itakuwa ndio chachu kubwa ya kuweza kupata mafanikio na maendeleo ya timu yetu. Kwa hivyo hili nalo pia tumelifurahia. Na jingine ni kwamba namna gani klabu itaweza kukuza mapato, kwa sababu mapato ndio kila kitu, ili tuweze kushindana na vilabu vikubwa vya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lazima tuwe na wigo mpana sana wa namna ya kukusanya fedha ndio tuweze kuitumia. Bila ya kukusanya fedha huwezi kutumia. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba yako mambo ya msingi ambayo ninayaona kabisa kwamba dira ya uongozi imelenga katika kutuletea sisi mafanikio. Na jambo jingine ambalo nimelisoma katika ajenda zetu ni pamoja na maboresho ya katiba ya kwetu. Naamini moja katika mambo ya msingi kabisa ni pamoja na kuiboresha katiba ambayo tunaamini yako mapungufu tutaweza kuziba, na vile vile tuweze kutoa nafasi na kumpa nguvu au kuwapa nguvu wawekezaji, kwani bila kuwekeza hatuwezi kupata vyanzo vya mapato. Sasa ili tuweze kupata fedha na tuweze kuaminiwa, lazima tuonyeshe uaminifu wetu, tuonyeshe uadilifu wa kwetu, tuonyeshe utayari wetu na kukubali kwetu, ili wawekezaji waweze kuja kuweka fedha zao bila ya kuona wataingia katika migogoro, bila kuona fedha hizi zitakwenda kutumika katika njia isivyokuwa halali. Kwa hivyo katiba naamini ni kitu kikubwa sana. Tukimaliza suala hili na mchakato wetu wa transformation utakuwa umefika mwisho. Serikali itatoa baraka, kwa sababu katika maeneo ambayo tunakwenda kuyaboresha ni pamoja na maeneo 6 makubwa kabisa serikali imeainisha. Mbali ya kwamba kama ziko changamoto nyingine, lakini serikali imeainisha mambo 6 ya msingi yafanyiwe amendment. Kwa hivyo hili uongozi umelikubali, umelipokea na tutazama hapo. Kwa hivyo tuko tayari.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru, asante sana. Tumefurahi kuwa na Azam pamoja, kwa sababu naamini.